Filamu inaanza na huyu binti anaitwa Erwina, kaenda bafuni kwa ajili ya kuzibua bomba la maji. Sasa akiwa hapo akaanza kusikia kuna sauti ya mwanaume akiwa anamuita kwa jina lake. Alipogeuka nyuma hakuona mtu wa aina yote. Muda huo huo akaanza kuona kuna ruba wakiwa wanamsogelea, wanampanda. Mara huyu binti akawa ameshtuka kwamba yalikuwa ni mawazo tu. Simulizi ikahamia kwa mama yake Erwina. Huyu mama akaanza kuonesha tabia za ajabu kinoma, yani kama sio mtu wa kawaida. Kwanza akakaa mbele ya kioo anajichoma sindano kwenye kidole chake. Mama akaacha mara moja kufanya hii jambo, ni kama alikuwa anafanya ibada fulani hivi kwa siri siri. Aliacha baada ya binti yake kuwa ameingia hapo. Erwina yuko na mtoto wa kiume, yani ana mtoto wa kiume anaitwa Jody. Mtoto huyu alimzaa nje ya ndoa. Hili jambo limeifanya familia yake kuendelea kubeba fedhea mbele ya jamii nzima. Asubuhi iliyofuata Jody akachoka kucheza peke yake, akamwomba mama yake acheze pamoja naye, lakini mama yake akaona kama anasumbuliwa, hivyo akawa amekataa. Sasa wakati mtoto anaendelea kumhamasisha mama yake acheze naye, kwa bahati mbaya mama akawa amejimwagia maji ya moto, hivyo akamfokea mtoto. Lakini muda mfupi baadaye akawa amejutia hilo jambo. Hakuhitaji kabisa kuona akiwa anamuumiza mtoto wake kihisia, hivyo akamfariji na kumuomba radhi. Shughuli zingine ikabidi kuziachilia mbali na akaanza kucheza na mtoto wake. Sasa tunatambulishwa kwa kijana mmoja anaitwa Ryan. Huyu yeye ni kaka yake Erwina. Ryan yeye ni mrahibu wa kamari, maisha yake yamejaa madeni tupu. Na hizo kelele unazozisikia hapo ni watu ambao wanamdai, wamefika hapo kwa ajili ya kuomba pesa zao, lakini mshikaji anakula tu kana kwamba hakuna chochote kinachoendelea hapa, na akawa amemwambia dada yake ikiwezekana yeye ndo atafute pesa alipe hilo deni. Dada akawa amefoka, kwa nini alipe deni wakati hilo deni sio la kwake, na kati hata fedha anazozipata hazitoshi hata kulisha familia. Liana akapendekeza kwamba kama unaona pesa unazozipata hazitoshi, kopa au omba mshahara wako ili ulipe madeni. Yaani jamaa yeye ndo anasababisha madeni kwenye familia na anahitaji dada yake ndo alipe hizo pesa. Dada akawa amechoka kabisa haya mawazo huyu mwamba, akaamua kutoka hapa kwa kupitia mlango wa nyuma akiwa na mtoto wake. Sasa wakati yeye anafanya hili jambo, kuna mwanaume mmoja alikuwa anaitwa Omdal alimuona Erwina. Erwina alivyotoka hapo akaenda moja kwa moja anapofanyia kazi. Erwina alikuwa anafanya kazi katika kiwanda kidogo cha kutengeneza chips za ndizi. Siku hiyo ilikuwa ni siku ambapo alipokea mshahara wake, lakini kuchunguza pesa alikuwa amepewa pesa kidogo sana. Alivyomhoji mwajiri wake, mwajiri akamwambia kwamba mshahara umepunguzwa kwa sababu ya uchelewaji, huku sehemu nyingine ya mshahara imekatwa ili kulipa deni la nyuma. Aliwahi kukopa pesa. Akiwa kazini, Jody akaanza kuchoka tena kukaa peke yake. Akamfuata mama yake akimwomba acheze naye, lakini kutokana na majukumu kuwa mengi, mama akawa amekataa. Akamwambia akacheze huko. Ghafla mtoto alivyoenda kucheza huko, kukasikika kelele ya Jody kwa maumivu makali. Erwina baada ya kukimbia kufika hapo, hakuamini alichokiona. Alimuona mtoto wake akiwa amepata ajali mbaya ya kumwagikiwa mafuta ya moto. Mtoto ikabidi kukimbizwa hospitalini, hali yake ilikuwa mbaya mno. Sasa akiwa huko, Erwin akaambiwa kwamba gharama za matibabu kumtibu huyo mtoto zilikuwa ni kubwa mno kiasi kwamba hawezi kabisa kuzimudu. Licha ya kukosa fedha, akaomba madaktari waendelee kumtibu mwanaye, huku yeye akijitahidi kupambania pesa kwa njia aina yoyote. Sasa akiwa nyumbani, binti kafika hapa, kuna baadhi ya vioo ambavyo vimefunikwa kabisa, ni kama desturi ya hii nyumba, yaani inaonekana kama kuna siri ambayo imefichwa kwenye hii nyumba. Licha haya mambo yote sasa kwenye hii familia, kaka yake ni mlevi kwanza, siku hiyo kafika hapa kalewa kinoma. Dada yake kashampigia simu na mshikaji alikuwa apokei. Dada akagundua kwamba huyu mshikaji alitumia simu yake kwa ajili ya kukopa mikopo mingine kwa ajili ya manufaa yake yeye mwenyewe binafsi. Na sio hivyo tu, huyu jamaa amekuwa na tabia ya udokozi, kaiba sana pesa za mama yake kwa ajili ya kamari tu. Hili jambo lilikuwa limezua mabishano makubwa sana, akampiga Liani kofi, japo hata mshikaji mwenyewe hakubaki nalo, alimrudishia. Sasa wakiwa hapo, mara simu ya Riani ikaanza kuita, kisha nyingine ikaita tena hapa ndani. Mara kila mahala ambapo palikuwa na simu inaita kila mmoja kwa wakati wake, akipokea inakata, inaita nyingine, mara zikaita simu zote humu ndani kwa wakati mmoja. Baada ya muda kila kitu kikawa kimya, baada ya mama hao tu kufika hapa. Baada ya utulivu tu, simu ya Erwina iko imeita. Alipopokea akasikia sauti ya mwanaume akiwa anazungumza naye kwa shida, kana kwamba anakata roho. Wakati huo huo mlango wa nyumba ukabishwa. Kufungua, mgeni aliyofika hapa ni Omdal.
Mwanaume kafika hapa kwa sababu aliona tangazo la hii nyumba inauzwa. Jambo lililoshangaza hawa watoto ni kwamba huyu jamaa inaonekana wanafahamiana na mama hao. Hii inawezekanaje? Erwin ikabidi kumuuliza Omdali, wewe umejuaje jina langu? Mshikaji akasema kwamba mimi nakufahamu wewe tangu ukiwa mtoto mchanga sana na niliwahi kukubeba mgongoni mwangu. Mazungumzo haya yakamfanya Erwina kuanza kuuliza kuhusiana na habari za baba yake kwa sababu ni miaka mingi sana hajampata. Yaani tangu stori za baba yake kuondoka hapa nyumbani hajawahi kujua baba yake yuko wapi. Omdali akaeleza historia ya baba yao, akasema kwamba miaka mingi iliyopita alimpatia baba yake nafasi ya kushiriki katika mradi mkubwa mno kwa ajili ya kutengeneza fedha, lakini baba yao alikataa tu. Tangu siku hiyo hakuwahi kabisa kuonekana yule mzee alienda wapi. Kusudi la Omdali kufika kwenye hii nyumba, anasema kwamba amefika hapa kwa sababu amekuja na nafasi ya kazi, ni ujira tu, kuna watu wanatakiwa kwenda kupiga kibunda. Akasema kwamba amepata kazi katika kiwanda cha batiki. Riani kwa sababu yeye alikuwa ni cha ulevi, akamsukumia dada yake hiyo nafasi inamfaa yeye aende akafanye kazi, akipata pesa aje alipe madeni yao yote. Erwan mwanzoni alikuwa amekataa kwa sababu hayo madeni hayajaletwa na yeye, ni huyu jamaa ndio kayaleta hapa. Lakini Omdali akatoa kiasi cha fedha nyingi sana hapa, akasema kwamba hiki kitasaidia kwa ajili ya kulipa madeni. Hili jambo likamfanya mama yake Erwan kumshawishi binti yake akubali kwenda kufanya kazi kwenye kile kiwanda. Pia akamkumbusha kwamba hizo fedha zitasaidia pia kwenye matibabu ya mtoto wake. Binti baada ya kusikia hivyo ikabidi kukubali hilo jambo. Kesho yake Erwina akaondoka moja kwa moja na mzee Omdali. Yeye kwenye gari anapiga tu miruzi. Sasa binti ikabidi kuuliza, mbona hichi kiwanda hakionekani hata kwenye ramani, hata kwenye mfumo wa GPS? Omdali akasema kwamba ondoa wasiwasi, tumekwisha kufika. Wakafika sehemu wakashuka, ikabidi kutembea kwa miguu. Mshikaji anapiga tu miruzi, wanatembea kwa mguu kwa sababu njia ya kuingia kiwandani huku ni barabara iko nyembamba mno. Hiki kiwanda ni kiwanda cha zamani kinoma, kimejengwa miaka mingi iliyopita, kinajulikana kwa historia nyingi sana mbovu mbovu na za asili ambazo zimefichwa kwenye hichi kiwanda. Akakutana na mmiliki wa hichi kiwanda, huyu bwana mkubwa anaitwa Eliasa pamoja na msaidizi wake anaitwa Mbok Rum. Eliasa akamkaribisha Erwina na kuanza kumtembeza ndani ya kiwanda. Eliasa akamweleza kwamba hapa zamani hiki kiwanda kilikuwa ni kiwanda cha mpira. Baada ya yeye kukinunua hichi kiwanda, alikigeuza na kukifanya kuwa kiwanda cha kutengeneza batiki.
Sebelumnya sudah pernah kerja di
Pia akamwambia kwamba baba yako aliwahi kushiriki katika ujenzi wa kiwanda hiki. Hili jambo likamfanya binti kuzidi kutaka kujua kuhusiana na baba yake alienda wapi. Akaambiwa atajulishwa siku nyingine. Akaelezwa kuhusiana na sheria za hichi kiwanda. Wafanyakazi wote hawaruhusiwi kutumia simu wakiwa kazini kwa sababu hili eneo halina kabisa mtandao mzuri. Eliasa akamruhusu binti atatumia simu ya ofisi endapo tu kuna dharura. Baada ya kukubali masharti hayo, Erwina akawa amekabidhi simu yake. Bosi akamuonya pia, akamwambia kwamba sikia, kila siku jioni kuna wimbo maalum utakaopigwa. Akasikilizishwa hapa binti, akaambiwa kwamba mara tu atakaposikia huo wimbo, wafanyakazi wote wanapaswa kuondoka kwenye kiwanda mara moja bila kuchelewa hata dakika moja. Binti akawa amekubali, akawa amepelekwa moja kwa moja katika chumba ambacho atakuwa anakaa huko pamoja na wafanyakazi wengine. Sasa chumba ambacho yeye alipewa kilikuwa ni chumba ambacho alikuwa anakitumia binti mmoja anaitwa Tree, mfanyakazi mwenzake. Baada ya kuingia huko akamkuta Tree alikuwa analia kimya kimya, kana kwamba kuna jambo ambalo lilikuwa linamsumbua hapa. Binti kwa sababu ya ugeni akaamua kwenda moja kwa moja bafuni kuoga. Sasa akiwa hapo, kabla hajaoga, maji yakabadilika mpaka na rangi. Kwenye kutazama, mara anamuona mtoto wake akiwa hapo anamuomba msaada. We cha kufia nini? Binti akabeba kitaulo chake akaamua kurudi chumbani, kwani ni lazima. Asubuhi iliyofuata mfanyakazi mwenzake yani Trin akamletea sare za kazi na kumkaribisha rasmi kwenye hicho kiwanda. Lakini wakati wanaenda eneo la kazi, akaanza kumweleza kwamba hichi kiwanda kina sheria nyingi sana zisizokuwa za kawaida. Akamwonya kwamba kadri mfanyakazi anavyozidi kuvunja sheria ndio inakuwa ngumu zaidi kwa yeye kutoka hili eneo, na kila mfanyakazi eneo hili anatamani kutoka na kurudi nyumbani. Kuna binti mmoja ambaye yeye anapatikana mpaka sasa yupo hapa, anaitwa Irene. Yeye amekwama kwenye hichi kiwanda kwa muda mrefu sana, ameshindwa kurudi nyumbani kwake. Kuna mfanyakazi mwingine anaitwa Awang ambaye yeye pia alifika hapa pamoja na rafiki yake, lakini rafiki yake inadaiwa kwamba alihamishwa na kupelekwa katika eneo jingine na kiongozi wa hichi kiwanda, lakini tangu apelekwe huko hajawahi kuonekana tena maeneo haya na wala hajawahi kuwasiliana na mtu yoyote eneo hili. Baadaye wafanyakazi wote wakakusanyika kwa ajili ya kusikiliza tangazo kutoka kwa Big Boss. Eliasa akawafahamisha kwamba kutakuwa kuna nafasi ya mfanyakazi mmoja kuhamishwa kwenda kwenye kiwanda kingine. Atakayechaguliwa atapata mshahara mara tatu ya kawaida pamoja na bonus kubwa sana. Wafanyakazi Wakamuuliza vigezo na masharti ni vipi, lakini akawa amekataa kabisa kufichua. Akasema kwamba mfumo wake wa siri utathaminisha utendaji kazi wa kila mmoja. Baada ya kazi jioni, wafanyakazi wakaanza kukusanya vitu vyao na wakaanza kuondoka hapa taratibu. Sasa binti Erwina bado alikuwa hapa. Mara kuna mlango mmoja ulikuwa umefunguka hapa. Binti akaanza kusikia kama kuna sauti, ikabidi kuanza kusogea kuelekea huko. Sasa wakati anaendelea kusogea huko, kuna mfanyakazi mmoja alikuwa amefika hapa, akamzuia, akamwambia kwamba hauruhusiwi kabisa kuingia huko. Sasa huyu mshikaji anaitwa Awang, akamwambia kwamba hilo eneo limepigwa marufuku mfanyakazi wa aina yote kuingia huko. Tuondoke hapa mapema kwa sababu wimbo unakaribia kupigwa.
Jalan ke atas kamu juga bisa.
Usiku huo Erwina akaenda jikoni kwa ajili ya kunywa maji, lakini bila kujua kwamba maji aliyokuwa anakunywa yanaonekana kubadilika damu taratibu. Cha kushtuka zaidi ni kana kwamba huyo binti alivyokuwa anakunywa alikuwa hajui kabisa hilo jambo. Siku iliyofuata wafanyakazi wakaanza kuwasilisha vitambaa vyao vya batiki kwa Mboki Room. Ilipofika zamu ya binti mmoja anaitwa Irene, Mboki akamkosoa sana, akamwonyesha kwamba hii kazi yako haivutii kwa aina yote, haina kiwango kinachohitajika. Irene akalia huku akijaribu kuomba msamaha, lakini hakuna aliyemsikiliza, akawa ameondolewa hapo na kupelekwa kusikojulikana. Sasa baada ya kuona hili jambo, Erwina akatia kitambaa chake alichokuwa amekitengeneza katika dishi la Tree ili kumsaidia asifedheheke huko mbele. Kweli hili jambo lilikuwa limesababisha binti Tree akavuka. Sasa Tree akaenda kumkemea sana Erwina, akamwambia kwamba kwa nini ulinisaidia bila ruhusa? Erwina akamweleza kwamba hakuwa na shida sana ya kumfanya huyo binti achaguliwe kwenye hiyo nafasi iliyotangazwa, bali yeye alitaka tu Tree achaguliwe ili akipata bonus kubwa wagawane fedha, kwa sababu yeye ana mtoto ambaye anahitaji gharama kubwa sana katika matibabu yake. Pia aliamini kwamba kama watashirikiana vizuri ingeweza kuwasaidia wao wote wawili kutoka kwenye hichi kiwanda kwa haraka zaidi. Binti Tree ni kama aliuelewa huu mpango. Kadiri siku zilivyozidi kuendelea, Erwina akaendelea sana kusumbuliwa na maono ya ajabu ajabu hapa. Kuna mwanaume akiwa anamuita, mwanaye akiwa analia kwa maumivu makali. Hali hii ikamfanya kidogo kuanza kuwa anashindwa kabisa kuzingatia kazi yake. Wakati mwingine alihisi kana kwamba kuna watu wasioonekana wanamwangalia. Siku moja akiwa amechanganyikiwa kabisa, akaamua kukimbia ndani ya ofisi ya bosi wake mkubwa. Alipofika huko kwenda kujificha, baada ya kuhakikisha kama kila kitu kimekaa sawa, akaanza kuangalia picha ambazo zilikuwa ukutani hapa. Akapata picha moja ambayo inamuonesha baba yake akiwa amesimama na inaonekana wana ukaribu mkubwa sana na bwana mkubwa Eliasa, bosi mkubwa wa hichi kiwanda. Hili jambo lilikuwa limemshangaza sana. Hakuwahi kujua kabisa kama hawa watu walikuwa wanafahamiana. Kwenye kupitapita hapa akaona kuna kalenda imejaa majina ya wafanyakazi. Kwenye kutazama kwenye mwezi ambao wao wapo kwa sasa, ikaonekana kuna jina Irene na kuna tiki. Mara akiwa hapo simu moja ilikuwa imeita, binti akawa amefika hapo akaikata, ndo akapata wazo kwamba anahitajika kutafuta simu yake mara moja. Kweli akawa amefanikiwa kuipata simu yake, lakini kabla hajafanya kitu chochote, mara si akaanza kumsikia Irene akiwa hapa analialia. Akawa amenyanyuka, akawa anasogea kwa ajili ya kwenda kumsaidia huyo binti, lakini akaja kutambua kwamba yule hakuwa Irene, alikuwa ni mzimu ambaye alikuwa amevaa sura ya Irene. Akawa ameshtuka kutoka ndotoni. Sasa akiwa hapo haamini kama ilikuwa ni ndoto ama ilikuwa ni kweli. Mara akaanza kusikia kama kuna vitu vinamtambalia. Kufunua shuka akakuta kuna ruba kibao. Tree akawa amemsaidia kwa kurusha chumvi. Sasa wakiwa hapo wanashangaa shangaa wadudu wametokea wapi. Mara kuna kelele zikasikika chumba kingine. Tree akawa amekimbia huko kwenda kuona nini kimetokea. Ghafla ruba mmoja akawa amemrukia kwenye jicho. Baada ya huyo mdudu kutolewa hapo, Tree akawa ameingiwa na hasira kinoma, akaanza kumlaumu Erwina akisema kwamba tangu amefika kwenye hichi kiwanda mikosi imeanza kumfuata sana. Baadaye Eliasa, bosi mkubwa, akawakusanya wafanyakazi wote, akatangaza matokeo ya uchunguzi wake uliofanyika. Akasema kwamba mfanyakazi atakayehamishwa kwa sasa baada ya tathmini zake kufanya kazi vizuri ni Tree, na yeye ndo mshindi katika hili. Kuna kijana mmoja alikuwa anaitwa Awang, yeye alionyesha wazi kwamba hajaridhika kabisa na huu uamuzi na akawa ametoka hapo kwa sababu asingeweza kupinga hayo maamuzi. Mbali na hilo, Eliasa akatangaza kwamba mfanyakazi mwingine ambaye anafanya kazi kama mfano, yani anastahili bonus za kutosha, akawa ametajwa Erwina. Yeye huyu sasa akapokea zawadi japo hailingani na mshindi. Sasa wakati anampatia zawadi, huyu bosi akamnong'oneza Erwina akamwambia kwamba inabidi kutii sheria na uwe mfano kwa wengine. Baada ya tangazo kila kitu kikabaki kuwa sawa. Mboki Room akawa amemchukua Tree kwa ajili ya taratibu za kumhamisha kutoka hapa kwenye hichi kiwanda kumpeleka katika kiwanda kingine. Erwina akatoka nje akawa amemkuta bwana mkubwa Awang akiwa hapo, Akadhani pengine huyu jamaa hakuridhika na yeye alikuwa anatamani kupata nafasi ya kuhamishwa, lakini Awang akamwambia kwamba sababu halisi yeye iliyomtoa kutoka kule ndani kuja huku nje ilikuwa kuvuta sigara na kupunguza mawazo tu. Basi wakawa wamepata nafasi ya kuzungumza na kufahamiana vizuri. Usiku huo Tree akaanza kuonyesha tabia za ajabu kinoma. Erwina akamkuta Tree akiwa anajing'oa meno yake kwa nguvu, kana kwamba kuna nguvu ambayo inamdhibiti sasa huyu binti. Erwina akamkumbusha kuhusiana na makubaliano yao ya kugawana pesa. Atakapotoka kwenye hichi kiwanda lazima ahakikishe zile pesa za mafao ambazo wanazipata inabidi wagawane, kwa sababu ndio ulikuwa mpango wao. Tree hakujibu kitu cha aina yote, yeye alikuwa busy kung'oa meno tu, na akawa ametoka hapo kimya kimya. Erwina ikabidi kumfuata. Sasa akiwa huko, mara akaanza kumsikia binti Tree akiwa anapiga kelele za maumivu akiwa bafuni. Sasa kufika hapo mlango umefungwa. Alipotazama kwenye tundu la funguo akaona kuna kiumbe cha kutisha kimesimama badala ya Tree, na kiumbe hicho kinaanza kucheka. Mara kilikuwa kimemsogelea kikasema kioo. Baada ya muda mlango ukawa umefunguka. Tree akaonekana kama kawaida na anamuuliza kuna nini kimetokea. Kisha kwa ametoka hapo akaanza kutembea tembea, yuko busy kung'oa meno tu. Erwina ikabidi kumfuata huyu binti kwa ajili ya kumzuia, lakini Awang akawa amefika hapo na kumzuia, akamvuta pembeni, akamwambia kwamba kuna jambo natakiwa kujua, ni siri ambayo huyu kijana ameificha kwa muda mrefu sana. Akamwambia kwamba hakuna mfanyakazi aliyehamishwa kwenye hichi kiwanda kwenda kwenye kiwanda kingine. Hiyo ni stori tu ambayo inatengenezwa ili kuaminishwa. Akasema kwamba rafiki yake alidaiwa kuhamishwa, lakini hakuwahi kurudi hata leo, wala hakuna habari za aina yoyote kutoka kwake. Kila mwezi kuna mfanyakazi mmoja huwa anapotea kwenye hichi kiwanda. Baada ya muda mfupi huajiriwa mfanyakazi mwingine mpya. Huu mzunguko umekuwa wa hivi hivi kwa miaka mingi sana. Mtu akipotea, mtu anaajiriwa. Awang anasema kwamba alikwisha kutambua hili jambo zamani za kale, lakini hakuwahi kuthubutu kumwambia mtu wa aina yoyote kwa sababu aliogopa kuuawa. Baada ya kusikia ukweli huu, Erwina akaamua kwenda kumfuata Mboki Room ili kwenda kuhoji nini kinachoendelea kwenye hichi kiwanda. Kijana Awang hakukubali kabisa hili wazo, lakini binti Erwina alikuwa ameshashupalia jambo lake, akaamua kutoka hapo. Awang ikabidi kumfuata tu kwa sababu alikuwa na hofu. Wakaingia mpaka msituni. Walipofika sasa huko msituni bana we, walitembea wakagundua kwamba wanazunguka eneo lile lile, wanaenda wanarudi sehemu moja tu. Awang ikafika hatua akaanza kumsihi huyu binti warudi walikotoka, wasije wakapotea zaidi. Erwina akaona roho ya baba yake, akamuonesha njia. Binti akawa amefuata maelekezo. Baada ya kufika huko, wakafika sehemu ambayo hawakuamini walichokiona kwa macho. Katika maficho kwa mbali wakamuona Mboki Room pamoja na watu wengine wakiwa wanafanya ibada ya kishetani. Hapa ndipo ukweli ukafichuka. Wafanyakazi waliochaguliwa hawakuhamishwa kabisa, bali walikuwa wanatolewa kama kafara ili kuhakikisha hichi kiwanda kinaendelea kupata utajiri pamoja na mafanikio. Sasa baada ya kushuhudia haya yote, ibada ya watu inaendelea hapa. Erwina si akataka kutoroka hapa, mara si akang'atwa na mchwa, binti si akapiga kelele, hiyo sauti ikafikika kwa Madam Bosi. Mboki Rom akawa ameamuru walinzi wamtafute mara moja. Binti Erwina alikuwa ndiye kafara ambaye anafaa kutolewa mwezi ujao. Erwina alikimbia ili kujiokoa. Kwa bahati mbaya, Awang akawa ameanguka chini, akamwomba Erwina amsaidie, lakini Erwina hakutaka kurudi nyuma. Baada ya muda, Erwina naye akaanguka na kupoteza fahamu. Alipokuja kuzinduka, akajikuta amekaa kwenye meza pamoja na mama yake yuko hapo, Liani, Jodi kijana wake akiwa hapo, na familia inaonekana wakiwa na furaha tu, wameungana kabisa. Mama yake Erwina akaanza kumwambia binti yake kwamba tunaweza kuishi pamoja milele, baki pamoja na sisi. Mara sasa mazingira yakaanza kubadilika, mama mwenyewe haeleweki, mara akabadilika kabisa na sauti, akamsogelea binti yake Erwina akamwambia kwamba baki na sisi, tubaki milele. We Erwina ikabidi kupambana baada ya kutambua kwamba haya yote ni udanganyifu wa kishetani ambao umefanywa na mwanamama Mboki Rom. Akapigana na hizo nguvu. Erwina kweli akawa amefanikiwa kujinasua, akashtuka yuko msituni, akarudi moja kwa moja kiwandani. Mara moja akaanza kutafuta simu yake. Sasa akiwa huko akawa amekutana na Tree, akajaribu sana kumsaidia akimuomba arudi katika hali yake ya kawaida. Safari hii Tree alimfokea bana kwa maneno makali sana. Kabla Erwina hajajibu chochote, akawa amepigwa kitu kizito.
Na akawa amepoteza fahamu. Alipokuja kuamka akajikuta yuko katika ofisi ya mkuu wa hichi kiwanda. Lilias akamweleza kwamba yeye ndiye aliyemkuta amezimia huko nje, hivyo akawa amemleta hili eneo. Pia akamwambia kwamba Trin na Mboke Room wamekwisha kusafiri, wameondoka, wameenda kwenye kiwanda kipya. Erwina akamwambia kwamba hapana, hao watu nimewaona usiku huu, hawajaenda mahala popote. Akagoma kabisa kukubali hiyo hoja. Bosi akamwambia kwamba wewe, hayo yatakuwa ni mawazo tu, ni depression ndio inakusumbua hapa. Tree amekwisha kuondoka, ameacha mpaka na bahasha yake hapa, ameomba radhi kwa kuondoka bila kukuaga. Bosi akawa amemkabidhisha huyo binti hichi kibahasha. Sasa binti baada ya kutazama vizuri akamwona huyu bosi ana alama fulani kwenye mkono. Erwina akaona mara moja huyo bosi inaonekana anahusika na mambo ya kishetani. Akamshambulia, akashika na mkasi, akajua kabisa moja kwa moja huyu bosi mkubwa ni muuaji. Bosi akajaribu kugusagusa hapa purukushani, we akapita na jicho moja, akampunguzia uwezo wa kuona. Binti akaamua kufunua, kuna kioo kimoja kilikuwa kimefunikwa hapa na batiki tu kama nyumbani kwao. Bosi akaanza kusema hujui unalolifanya binti. Mara kuna kiumbe akawa ametokea hapo kwenye kioo. Hey, wakamsogelea bosi. Mara wakamkamata wakampitisha kwenye kioo akapita naye huko. Binti akaamua kutoka hapo moja kwa moja akaenda katika chumba ambacho kimepigwa marufuku kuingia huko. Baada ya kuingia hapo akakuta kuna vitambaa vingi sana vya batiki ambavyo vimetengenezwa na wafanyakazi wa huko. Sasa akiwa hapo akamuona kijana Awang akiwa huko. Akawa amemsaidia ili kumtoa hilo eneo. Na anakutana na purukushani za kutosha tu, lakini binti akawa amepambana mpaka akawa amemtoa Awang kabisa, wakatoka hilo eneo. Sasa wakiwa upande wa pili, mara Awang akaanza kucheza mziki ule wa jioni wa wafanyakazi kurudi ndani. Hii mara akaanza kuonyesha kama kuna tabia fulani hivi hazieleweki. Binti Erwin akawa amejua kabisa huyu ametawaliwa na pepo na sio akili zake za kawaida. Na ni kweli mshikaji akawa amejionyesha mbele ya huyu binti, hana muda wa kuchezea. Erwin akawa amejaribu kujitetea, lakini akawa amedhibitiwa na kuanguka chini akiwa amepoteza fahamu. Binti akaona maono ya ukweli kuhusiana na baba yake. Miaka mingi iliyopita baba yake alikuwa ni mshirika wa watu ambao wameanzisha hichi kiwanda. Sasa siku moja alipofika kwenye hichi kiwanda sehemu yake ya siri, akakuta washirika wenzake wakiwa wanafanya ibada ya kichawi, na ibada hiyo ilikuwa ikamilike baada ya kafara kuwa imetolewa. Sasa kafara alikuwa ni mtoto wake huyu huyu baba ambaye ndo huyu huyu binti Erwina, alikuwa anahitajika kutolewa kafara. Baba akawa amepinga kabisa hilo jambo, akamwambia kwamba watafute njia halali ya kutatua matatizo ya kibiashara, lakini wenzake wakasema kwamba tayari wamekwisha kuchagua njia ya giza. Pakazuka na ugomvi mkubwa sana. Jambo la kushangaza ni kwamba mke wake huyu baba, mama yake Erwina, alikuwepo hapa, na yeye inaonekana wazi kwamba yeye alikuwa tayari binti yake atolewe kafara, hivyo hakuhusika kabisa kumtetea mme wake katika hili jambo. Binti Erwina alilia baada ya kuona ukweli mzito kuhusiana na maisha ya babake, kwamba aliuawa na washirika na mama yake alikuwa nyuma haya mambo yote, japo yeye hakuhusika moja kwa moja katika mauaji ya mme wake, lakini yeye alikuwa tayari kumtoa Erwina kafara. Yule bwana aliyomkamata hapo, yule pepo, anaendelea kumwambia huyu binti kwamba sikiliza, huu ndo muda mwafaka wa wewe kulipa damu ya deni la familia yako. Kisha akamzimisha. Alipozinduka akajikuta amefungwa tayari kwa ajili ya ibada, na kuna pepo mmoja hapa anamsogelea huyu binti kwa miguu, anajinyosha nyosha. Binti alipambana nyinyi, akawa amejiokoa hapo, akawa ametoka hapo mbio. Akiwa ndani ya kiwanda akakuta kuna maiti nyingi sana za wafanyakazi zimekwisha kutolewa kafara, zimening'inizwa hapa huku zimefunikwa vitambaa vya batiki walivyovitengeneza wao wenyewe. Akiwa hapo akasikia tena anaitwa kwa jina lake kwa makusudi tu. Binti haoni mtu aina yote, na yule pepo anachekacheka, mara anamtokea nyuma anamuita hapa. Binti anageuka, hamna yote, akiwa amechanganyikiwa. Huyo pepo anamwambia kwamba huko nje yupo mnyama sana kuliko mimi. Erwina baada ya kutazama kwenye kioo akamwona baba yake kwenye kioo anajaribu kuvunja kile kioo lakini anashindwa. Binti akajaribu kumsaidia baba yake lakini ilishindikana kwa sababu kuna nguvu za kichawi zilikuwa zimedhibiti hii kitu. Mara moja Erwina akawa ameshambuliwa na kurudishwa tena katika eneo la ibada, anatakiwa kutolewa tu kafara kama kawaida, na anayesimamia hili zoezi ni Awang ambaye alikuwa amepagawa muda huu. Akaanza kujaribu kumng'oa meno ikiwa ni sehemu ya tambiko. Erwina akawa amepambana sana. Baada ya kumshambulia mshikaji yule pepo, mara moja akawa amechukua mwili wa mtoto wa Erwina akijua kabisa atamteka akili ya Erwina, atashindwa kumshambulia mtoto wake. Mama akawa ametambua kabisa huu ni udanganyifu wa nguvu za giza. Ili kuuvunja huo uchawi, akaamua kujichoma yeye mwenyewe shingoni hapa. Akaona kabisa yeye alikuwa ameunganishwa na hii madhabahu. Hicho kitendo kilisababisha kioo cha kichawi kikapasuka vipande vipande. Mara moja nguvu hizo za giza zote zilikuwa zimepotea. Mashambulio aliyokuwa anayafanya binti katika mwili wake yalimdhuru Awang na akawa ameanguka na kufa hapo hapo. Erwina akabaki Salama bila hata jeraha aina yoyote. Roho ya baba yake ikawa imeonekana hapo mara moja. Ikafika hapa ikamshukuru Rana aliyokuwa amefungiwa kwa miaka mingi, kwa sasa iko huru. Sasa mzee anasema yote haya akiwa na amani kabisa ndani ya moyo wake. Hatimaye akamwaga binti yake na kwa sasa anakwenda kupumzika kwa amani. Erwina alilia kwa uchungu sana kwa sababu baba yake hakumuona kwa miaka mingi sana, na amekuja kujua ukweli kwamba baba yake miaka yote alifungwa akiwa chini ya laana ya nguvu za giza. Erwina alivyorudi nyumbani akaondoa batiki zote kwenye vioo. Hii ni ishara ya kwamba laana iliyokuwa imefichwa katika hii familia kwa sasa imefikia mwisho. Sasa upande wa mama yake Erwina, kwa sasa hali yake ilikuwa mbaya sana, yuko kitandani tu, hali yake ilikuwa mahututi. Binti akiwa hapo kamtazama mama yake bila msaada wa aina yote, akafungua kioo kabisa mbele ya mama yake. Mama yake alikuwa na hofu, lakini binti akamwambia kwamba haya yamekwisha. Kisha binti akawa amechukua mkasi. Alichoamua kukifanya ni kumkata mshipa wa mama yake, akawa amemwacha hapo. Mama yake Erwina akawa amefariki hapo hapo. Kwa nini binti kafanya hivi? Kwa sababu huyu mama hakuwa na msaada wa aina yote kwake na alikuwa tayari kumtoa kafara yeye. Binti alivyotoka nje akawa amekutana na mtoto wake. Mama yake akawa amemshika kijana akamwambia kwamba kwa mapenzi ya dhati kwamba kwa sasa naomba tuondoke pamoja, mimi na wewe, nitacheza na wewe, nitakupa muda wangu wote. Erwina akaamua kuondoka kabisa mbali na hii familia, akiwa analazimika kwenda kuanzisha maisha yake mapya mbali kabisa na uovu ambao ulikuwa umetengenezwa na familia yake. Mwishoni mwa filamu tunamwona tena mzee Omdali akiwa anafuata wafanyakazi wengine, anawaahidi mishahara mizuri, na filamu hii inaishia hapa. Sasa hili tukio naomba nifafanue. Hii inamaanisha kwamba hii haionyeshi kwamba filamu hii ina mwendelezo, lakini hii inakuonyesha kwamba laana na siri za familia nyingi kuangukia katika matatizo ya nguvu za giza kwenye kazi za watu ni jambo ambalo lipo katika jamii, linajirudia rudia katika njia tofauti tofauti. Japo hakuna ushahidi wa moja kwa moja wa haya mambo, lakini stori zinaendelea kuwepo kutokana na kazi za watu wengi ambao wanaamini na kupata matarajio makubwa sana katika imani za kishirikina. Subscribe, like, comment. Karibu.